Habari mtazamaji wa PMC TV. Leo hii nitakuwa nikielezea huduma zinazopatikana katika chumba hiki. Kama unavyoona hiki ni chumba cha kujifungulia akina mama wajawazito. Tuna vifaa vya kisasa zaidi ambavyo vinamwezesha mama kuweza kujifungua vizuri bila changamoto yoyote. Kama mnavyoona hiki ni kitanda cha kisasa ambapo mama akilala anakuwa yuko huru na kuweza kujifungua. Lakini wakati akiwa anajifungua, kama mnavyoona hizi pazia zitamsaidia kwa ajili ya kuzingatia usiri wake. Kwa hiyo tutafunika upande huo, tutafunika na upande huu ili mama aweze kuwa huru na usiri wake kuzingatiwa zaidi. Hapa tunapoona hii hapa ni examination lamp, kwa maana ya kwamba kwa mfano mama umechanika au umejifungua, tunataka kukagua ile sehemu ambapo mtoto ametokea kuna changamoto gani, basi moja kwa moja tutaelekea kwa mama na tutaangalia. Na hii taa unavyoona inaweza ikainama au kuinuka kutokana na mama yuko kwa upande upi. Lakini pia tuna sehemu hii ya pili. Baada ya kutoka katika chumba cha kujifungulia, tuna chumba kingine cha upande wa pili ambapo mtoto wetu tayari ameshatoka. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo tunaenda kumweka ili aweze kuwa vizuri zaidi. Kama nilivyosema, hiki chumba kinachofuata kina vitu mbalimbali ambapo hivi vitu vinamhusu sana mtoto. Kwa hiyo baada ya mtoto kuzaliwa, tutakuja naye katika huu mzani. Huu mzani unapima uzito wa mtoto ili kujua mtoto wetu amezaliwa na uzito gani. Je, uzito ni mdogo au wa kawaida au ni uzito uliozidi, ili tujue mtoto tunamfanyia kitu gani kwa usalama zaidi. Sawa, baada ya kuwa tumeshamtoa katika mzani wetu, tumeshajua na kilo ngapi, moja kwa moja tutampeleka katika mashine yetu ambayo ni hii hapa kwa ajili ya kupata joto. Mashine tunaiona hapa inaitwa baby warmer, ambapo hii mashine ina kazi mbalimbali. Kazi mojawapo inasaidia kutoa joto. Hapo unapoona huu mwanga unatoa joto. Kwa hiyo mtoto tutamweka hapa wakati mama akiwa anahudumiwa upande wa chumba cha kujifungua. Kwa hiyo mtoto atakaa hapa kwa ajili ya kupata joto, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kumwangalia kama ana dalili zozote za labda shida ya upumuaji au shida nyingine zozote. Pia baada ya hapo huwa kuna tunaita oxygen machine. Hii hapa mashine inatumika kwa ajili ya mtoto ambaye ametoka na changamoto, labda hawezi kupumua peke yake katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tutamwezesha kupitia hii mashine yetu. Alafu kuna hii mashine inaitwa infant incubator. Hii mashine tunaiona hapa ni nzuri sana kwa ajili ya watoto ambao hawajafikisha miezi 9, tunaita watoto njiti. Huyu mtoto atakaa humu ndani, humu tunavyoona, kwa ajili ya kupata joto. Humu ndani kunakuwa kunatoa joto muda wote, kwa hiyo inasaidia mtoto aweze kukua na kuendelea kuwa vizuri zaidi. Baada ya hapo, kwa mtoto ambaye hana changamoto yoyote, ambaye alikuwepo katika hii mashine, mama labda ameshaandaliwa tayari kutoka leba, moja kwa moja tutamtoa mtoto, tutamweka katika hiki kitanda. Hiki kitanda tunaita baby cot, kwa maana ya kwamba tutamweka huyu mtoto kwa ajili ya kumpeleka katika chumba cha uangalizi mpaka mama atakaporuhusiwa. Na hiki hapa kinatembea, kwa hiyo tunaweza tukampeleka sehemu yoyote kama hivi tunavyoona. Lakini pia hapa mbele yenu mnaona hii mashine inaitwa Doppler mashine. Hii hapa kazi yake kubwa ni kumsikiliza mtoto wakati akiwa bado yuko tumboni. Kwa hiyo ili kumhakikishia mama kwamba mwanae bado yuko hai na anacheza, tutasikiliza. Kama tunavyoona, tunamwekea mama tumboni, alafu atasikiliza mapigo ya moyo yatasikika hapa. Then tutamhakikishia kwamba hivi mtoto yuko salama na anaendelea kupumua huku tumboni mwake. Kama tunavyoona kuna mashine nyingine hii hapa. Hii mashine inasaidia wakati ambapo mama anakuwa na wasiwasi, labda hamsikii mtoto, lakini pia si wenyewe tukiwa na wasiwasi kwamba huyu mtoto kalala upande upi, ili kuweza kujiridhisha zaidi kuliko aanze kutoka kwenda kufanya labda ultrasound. Kwa hiyo atafanyiwa hapo hapo akiwa kitandani. Kama tunavyoona hii inatembea, kwa hiyo tunaweza tukainyanyua hapa na tukapeleka kitandani, tukampima pressure, tukapima mapigo ya moyo, tukapima na oxygen katika damu yake. Baada hapo tukaangalia mtoto amekaaje na je, mtoto yuko hai au hayuko hai. Lakini pia bila kusahau, Mama yetu ambaye amejifungua akishatoka chumba cha kujifungulia hawezi akaenda wodini akiwa mchafu. Kwa kuzingatia zaidi afya yake pamoja na mtoto, lazima ataingia washroom. Huku ndani kunapatikana maji ya moto kama tunavyoona, lakini kuna huduma pia ya kupata kama tunavyoona. Kwa hiyo baada ya hapo tutahakikisha mama yuko safi. Akiwa anajiweza basi atajiogesha, kama hajiwezi sisi manesi wake tupo, basi tutamsaidia kuhakikisha huyu mama yuko msafi na yuko salama zaidi. Maki hauwezi ukaanza kunyonyesha mtoto haujaoga, hauwezi ukawa comfortable pia kama haujaoga. Huduma hii kwa sasa inapatikana masaa 24 ndani ya hospitali yetu ya Platinum Medical Care.